Gwajima, waziri wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Maandalizi ya Maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani, Bi Sara Masasi, pamoja na wajumbe wa kamati yako, dada yangu Felista Mdeme, naibu katibu mkuu katika wizara yetu, ndugu zangu wote mlioko hapa, ndugu waandishi wa habari, niwasalimie tena Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, waheshimiwa wote mlioko hapa, naomba kwanza mniruhusu niwatakie heri ya mwaka mpya. Si bado ni mpya? Basi mwaka huu uwe mwema wa baraka nyingi na fanaka kwa kila tunalolifanya. Mheshimiwa Waziri, leo imekupendeza kukutana na wenzetu waandishi wa habari ili uweze kuzungumza nao kuhusu siku ya wanawake duniani. Siku hii inaadhimishwa kila mwaka, lakini Tanzania kuna namna ambayo huwa tunaadhimisha, bila shaka utakuja kutueleza. Lakini pia mwaka huu tutaiadhimisha kwa namna tofauti ya kipekee. Tungekuwa pembeni kule nasema tutaadhimisha kwa babu kubwa. Tutaadhimishaje? Babu kubwa. Sasa babu kubwa namna gani? Utatuambia Mheshimiwa Waziri. Utatuambia tumejipanga namna gani, tutaadhimisha lini, wapi, kwa utaratibu gani. Lakini kwa kweli umeipanga vizuri shughuli hii vizuri. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa niaba ya wenzangu kusikiliza, na naomba kwa heshima nikukaribishe uweze kuongea na sisi. Karibu Mheshimiwa.
Asante sana Katibu Mkuu Dr. John Jingu pamoja na mwenyekiti wa shughuli hii ulioelezea Mama Masasi huyu hapa, pamoja na naibu katibu mkuu ambaye shughuli ipo kwenye idara yake anaitwa Bi Felista Mdemu, pamoja na timu nzima ya maandalizi, wadau wa maendeleo, namuona Tuli hapa kutoka CRDB na wengine wote wamekaa hapa mbele. Kama ambavyo baadaye watajitambulisha, watapata neno moja moja la kusema kuelezea jinsi ambavyo wanapokea hii shughuli yetu na maandalizi yake, pamoja na wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Naomba kutoa taarifa kwa umma kuhusu uelekeo wa maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani tarehe 8 Machi mwaka huu 2025. Ndugu wananchi, mwaka 1977 Umoja wa Mataifa ulipitisha azimio linalozitaka nchi wanachama wa umoja huo kuadhimisha Siku ya Wanawake kila ifikapo tarehe 8 Machi ya kila mwaka. Azimio hilo lilipitishwa ili kuenzi mchango wa wanawake katika ujenzi wa taifa. Aidha, chimbuko la Siku ya Wanawake Duniani ni jitihada za wanawake wafanyakazi wa sekta ya viwanda nchini Marekani ambao mwaka 1911 walifanya maandamano ya kupinga mazingira duni ya kazi yaliyotokana na ukosefu wa huduma za kijamii na kuwepo kwa vitendo vya unyanyasaji katika ajira kama vile wanawake kulipwa mshahara mdogo kwa kazi sawa na ile ya wanaume. Uamuzi wa Umoja wa Mataifa kuanzisha siku hii ulitokana na ukweli kwamba masuala ya haki, maendeleo na usawa wa jinsia yalihitaji msukumo maalum na wa kipekee kutoka ndani ya jamii husika. Ndugu wananchi, Tanzania ilianza kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani mwaka 1997 ambapo ilijiwekea utaratibu wa kuyaelekeza maadhimisho haya kufanyika kila mwaka katika ngazi ya mikoa na kila baada ya miaka 5 kufanyika kitaifa. Uamuzi huo ni kwa lengo la kutoa fursa kwa wananchi wote kushiriki katika maeneo yao ili kuimarisha shughuli za maendeleo hususani zinazotekelezwa na wanawake kwa nyanja zote za kiuchumi, kijamii, kisiasa na kiutamaduni. Aidha, maadhimisho ya miaka 5 ni kwa ajili ya kupima na kutathmini utekelezaji wa malengo na maazimio yaliyowekwa katika kufikia usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake nchini. Kwa hivyo, napenda kuutaarifu umma wa Watanzania, wadau na taasisi mbalimbali pamoja na sekta binafsi kuwa mwaka huu 2025 maadhimisho haya ya Siku ya Wanawake Duniani yatafanyika kitaifa katika mkoa wa Arusha na pia yataendelea kuadhimishwa katika ngazi ya mikoa nchi nzima ili kuwa na ushiriki wa wanawake wote na Watanzania kwa ujumla. Aidha, wakati wa wiki ya maadhimisho, wizara, taasisi za umma na binafsi na makampuni zitatoa huduma mbalimbali kwa wananchi. Vile vile kutakuwa na maonesho ya bidhaa za wajasiriamali mbalimbali. Wananchi tujitokeze katika maeneo yetu kupata huduma na kununua bidhaa mbalimbali. Ndugu wananchi, maadhimisho haya ya kila mwaka huwa na kauli mbiu yake, ambapo kwa mwaka 2025 kauli mbiu ni wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji, iliyotokana na kauli mbiu ya kimataifa For All Women and Girls, Equality, Rights, Empowerment. Kauli mbiu hii inalenga kuhamasisha jamii katika kukuza haki, usawa na uwezeshaji wa wanawake na wasichana, na kwa kuzingatia kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ili wajiamini, wajiandae na wajitokeze kugombea fursa za uongozi. Aidha, maadhimisho yatahusisha makundi mbalimbali wakiwemo wanawake, wanaume hawataachwa nyuma, watakuwa ni sehemu ya maadhimisho, vijana wa kiume na vijana wa kike, wadau wa maendeleo ya wanawake nchini, viongozi wa serikali, kisiasa, kidini na asasi za kiraia. Maadhimisho ni kwa watu wote, hayabagui mtu kwa aina yoyote ile, iwe itikadi yoyote ile, wote tunakwenda kwenye kuadhimisha. Ndugu wananchi, maadhimisho ya mwaka huu yamebeba sura ya kipekee kwa kuwa yanaambatana na miaka 30 ya utekelezaji wa Azimio la Ulingo wa Beijing la mwaka 1995. Mtakumbuka kuwa mwaka 1995 ulifanyika mkutano wa kujadili hali ya wanawake duniani uliofanyikia Beijing, China. Katika mkutano huo yalifikiwa maazimio ambayo Tanzania kama nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa imeendelea kutekeleza. Hivyo mwaka huu ni wa 30 tangu utekelezaji ulipoanza. Hivyo mataifa yatatumia maadhimisho haya kutathmini utekelezaji wa azimio la Ulingo wa Beijing, ikiwa ni pamoja na kuweka mikakati endelevu ya utekelezaji. Ndugu wananchi, serikali katika kuadhimisha siku hii imeunda kamati ya kitaifa ya maandalizi ya maadhimisho kwa lengo la kuhakikisha yanabeba sura ya kitaifa na kushirikisha wadau wote. Maandalizi yanaendelea ngazi zote, ambapo kuhusu matukio muhimu yaliyoandaliwa. Kuhusu matukio muhimu yaliyoandaliwa ni pamoja na usikilizaji. Tarehe 1 Machi mwaka huu 2025, mikoa, wilaya na kata zote nchini zitafanya uzinduzi wa maadhimisho haya kwa kushirikisha wanawake na wadau wote katika maeneo yao. Uzinduzi huu utaambatana na jamii kutathmini utekelezaji wa maazimio ya Beijing na kuweka mwelekeo wa utekelezaji katika maeneo yao.
Tarehe 3 hadi 6 Machi 2025 kutafanyika makongamano ya kikanda kwenye kanda saba, ambapo mikoa itakayohusika ni Dar es Salaam, watakuwa na ajenda yao mahususi itatangazwa, Arusha, Dodoma, Geita, Mbeya, Lindi na Kigoma. Hii mikoa yote kuna ajenda za kimkakati zimeandaliwa, zitatangazwa, ambapo watatekeleza hayo makongamano 7 ya kimkakati. Makongamano haya yanatarajiwa kufunguliwa na viongozi wa ngazi ya kitaifa kati ya tarehe 3 hadi tarehe 6 mwaka huu 2025 Machi. Tarehe 5 mpaka tarehe 8 Machi pia kutakuwa na maonesho ya wanawake wajasiriamali, taasisi za umma na binafsi na makampuni yatakayofanyika mkoani Arusha. Tarehe 7 Machi 2025 umeandaliwa usiku maalum wa mwanamke. Na usiku huu maalum wa mwanamke hiyo tarehe 7 Machi utafanyika mkoani Arusha na wanawake takriban 1500 watashiriki. Siku ya mwisho, siku ya kilele ni tarehe 8 Machi 2025. Itakuwa kilele cha maadhimisho ambapo wananchi kwenye mikoa yote wataungana kuadhimisha siku hii, na kilele cha maadhimisho ya kitaifa rasmi itakuwa mkoani Arusha. Hodi Arusha. Ndugu wananchi, kwa kutambua umuhimu wa maadhimisho haya, imeandaliwa sare maalumu ya kitaifa kwa ajili ya tarehe 8, siku ya kilele. Kabla ya tarehe 8, huko kwenye mikoa ambako maadhimisho pia yatafanyika, kama nilivyoeleza, watakuwa na sare yao kadri watakavyoamua wao wenyewe kwenye mkoa wao. Lakini siku ya kilele cha maadhimisho haya huko mkoani Arusha tarehe 8 Machi 2025 imeandaliwa sare maalum ya kitaifa ambacho ni kitenge. Na vitenge hivi vitakuwa na rangi mbalimbali kadri mtu atakavyoona inampendeza. Hapa tumekuja na rangi mbili, lakini kutakuwa na rangi kadha wa kadha, na zote kwa pamoja zikiunganishwa zinachora rangi za bendera ya taifa la Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Sare hiyo itapatikanaje? Sare hii itasambazwa mikoa yote na itapatikana kwa mtu mwenyewe mwenye mapenzi yake kujinunulia, ambapo bei ya kitenge kwa watakaopenda kununua ni shilingi 25,000 na haitozidi shilingi 30,000 kwa rejareja, kutegemeana na umbali wa mahali ambapo inabidi sare hiyo ifikishwe na wasambazaji maalum walioandaliwa na kamati.
Nitumie fursa hii kuwajulisha wanawake wote kuhusu sare hii ya aina yake, na rai yangu kwa wanawake wote ni kuwa siku ya kilele itapendeza sana tukijitokeza kwa wingi tukiwa tumevaa sare hii. Ndugu wananchi, mkoa wa Arusha umepewa heshima ya kuwa mwenyeji wa kilele cha maadhimisho haya ya kitaifa ya siku ya wanawake duniani kwa mwaka huu 2025. Kilele cha maadhimisho haya itakuwa tarehe 8 Machi mwaka 2025 kama nilivyosema, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Arusha na mikoa jirani na mikoa yote nchini Tanzania kujitokeza kwa wingi siku hiyo kuungana na Mheshimiwa Rais katika kuadhimisha siku hii muhimu tunapotimiza miaka 30 ya safari ndefu ya wanawake na maendeleo tangu tulipoianza mwaka 1995 kule Beijing, China. Sasa tunaelezana tumefikia wapi, tumefanikiwa wapi, tumefanikiwa nini, tuna changamoto gani na tuende vipi. Ajenda mbalimbali zinazohusu maendeleo haya zitaelezwa na kufafanuliwa, maswali mengi yatajibiwa. Hatimaye tutaelezea pia katika miaka hii 30 hapo tulipofikia sasa, tunakwenda mbele. Ushiriki wa wanaume umetazamwaje katika safari hii kwa kuzingatia tathmini ya tafiti mbalimbali zilizofanyika, kwamba sasa ni wakati wa kuimarisha pia ushiriki wa wanaume katika safari hii. Mtoto wa kiume kwa kina na kwa jicho pana ametazamwaje tunapoianza miaka mingine mipya baada ya miaka 30 ya safari ya Beijing. Kwa hiyo Mtanzania, fungua macho yako, fungua masikio yako, uungane nasi kwenye safari ya maadhimisho haya na tunapoenda kuanza ngwe mpya ya maendeleo ya jamii, maendeleo ya wanawake, tukiwa tumeshirikisha kwa upana wake wanaume, mtoto wa kiume katika safari hii. Ndugu wananchi, kama taifa tunayo mengi ya kujivunia ambayo ni kielelezo cha utashi na uthubutu wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kukuza usawa na uwezeshaji wa wanawake nchini. Yako mengi sana, yatasemwa, yataonyeshwa, maswali yataulizwa, yatajibiwa. Na sasa tunakwenda kuongezea package ya mikutano ya mitandaoni, kwa sababu tuna jamii iko online na tuna jamii iko huku nchini ardhini, hawako online. Sehemu yao kubwa ya maisha inabidi tuwafikie ana kwa ana, nao tutawafikia, na wa online mtandaoni tutawafikia kwa kuja na mikutano ya kimkakati kwa ajenda hizi, ili jamii yote kwa ujumla ipate fursa ya kuelewa jinsi gani tumeweza kufanikiwa na tumefanikiwa zaidi kwenye kipindi hiki cha uongozi wa Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, ninapomalizia hotuba yangu kwenu au taarifa hii ya umma kwenu, napenda kusema serikali kwa kutambua umuhimu wa siku hii inahimiza wanawake na wanaume, wasichana, wavulana na wananchi wote kwa ujumla, bila kujali itikadi yoyote ile, kujitokeza kwa wingi katika maadhimisho na kushiriki matukio yote kuanzia uzinduzi kule kwenye kata kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI. Salamu ziwafikie viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya, viongozi wa kata zote, vijiji na mitaa. Muamke, ni wakati kwenda kufanya uzinduzi karibu na jamii.
Ili waweze kuelewa maana ya maadhimisho haya. Hivyo washiriki matukio yote kuanzia uzinduzi, maonesho na makongamano, ili kuwa na maadhimisho yenye tija na mafanikio kwa ustawi na maendeleo ya wanawake hapa nchini. Shukrani za pekee ziende kwa mwenyekiti wa kamati pamoja na timu yako yote. Shukrani za pekee ziende kwa Katibu Mkuu Dr. Jingu na wataalamu wako wote. Shukrani za pekee ziende kwa wadau wote wa maendeleo kwa aina zao zote. Shukrani za pekee ziende kwenu wanahabari ambao tunawategemea, pamoja na wizara yenu ya habari, muweze kutusaidia paza sauti kubwa ya haya niliyoyasema hapa kwa mustakabali mwema wa maadhimisho haya na mwanzo mwingine mpya wa jamii kuingia katika safari ya maendeleo inayohusu maendeleo ya wanawake kwa dhana ya usawa wa kijinsia pasipo kumwacha mwanamume nyuma. Na sasa kwa sera yetu tuliyoizindua mwaka 2023, toleo la mwaka 2023, watayaona mengi ambayo yanaelezea mustakabali wa safari hii. Asanteni kunisikiliza na tuungane kuelekea maadhimisho ya tarehe 8 Machi 2025, maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake duniani. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.